Hebwana, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media, sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa za kiburudani kutoka ndani pamoja na nje ya Tanzania. Inamaanisha kama weekend yako kama ya leo, nitahakikisha unaenjoy kwa sababu Galaxy ipo kwako kuhakikisha inakuletea taarifa. Cha msingi bando lako, simu yako na kushare, kulike na kutusubscribe, kutufollow for more update. Bwana, siku ya leo nimefanya exclusive interview na msanii mkongwe kidogo la legend tunaweza tukamuita, ambaye anafanya vizuri na anatokea Mara, lakini pia Dar es Salaam ni Mara kwake. Kazungumza vingi sana na mzungumzia Best Naso. Of course Best Naso ni moja kati ya watu ambao tumemuona akifanya chaka to chaka for the wrong time, lakini pia tuliwahi kumuona akiwa na Mac Voice akifanya chaka to chaka, though tuliwahi piga story na wasanii tofauti tofauti, tuliwahi ongea pamoja na Miss Brew, tuliwahi ongea na Abdukiba, kuna wasanii kadha wa kadha waliozungumzia nini maana ya chaka to chaka. So kwa sababu yeye tulimuona akiwa karibu sana na Mac Voice, na tunakumbuka siku mbili nyuma, siku kadhaa nyuma Mac Voice alitoka headline baada ya kumuonyesha akifanya show vichochoroni, na watu wengi wakamwataki wakamsema, but wasanii wenzie wakatokea na kuanza kumtetea na kusema kwamba chaka to chaka ni show kama show zingine. So leo tumepiga story na yeye, tumepiga story na Best Naso, na yeye ni mtu ambaye anafanya sana show hizi, tumemuona sana akizifanya show hizi na amezielezea kiundani zaidi sisi mashabiki ambao hatujui muziki, ambao hatujui chaka to chaka ni nini. Ametuelezea maana ya chaka to chaka na ametuelezea faida zao wanazozipata na kusema usiwachukulie poa. Lakini ndani ya maongezi yake pia amemzungumzia Mac Voice, cause Mac Voice ni msanii ambaye wako naye na ile video tulimuona akitrend naye, walikuwa wawili, yeye pamoja na Mac Voice. I think wasikilizaji pamoja na watazamaji mlikuwa mnatamani sana kusikia hata Best Naso akisema kitu. Sasa cha kufanya, endelea kutazama Galaxi Media ili uweze kujua nini ambacho amesema. Twende tukamsikilize. Hello, Naso.
Yeah, niambie.
Habari?
Mi niko poa.
Okay, uko live kupitia Galaxi Media. Yes, okay.
Okay.
Best Naso, kwanza za siku na muda mrefu sana hatujasikia ngoma. Muda mrefu sana.
Niko fresh, nashukuru Mungu. Na kuhusu muda mrefu, hapana, sio muda mrefu sana. Sema pengine wewe ndio hunifuatilii kwa sababu mimi wimbo wangu wa mwisho una miezi nafikiri 3 kasoro sasa, ambao unaitwa Hawaelewani, ni wimbo wa mapiano eh.
Yes. Okay.
Hiyo sio muda mrefu hivyo yeah.
Okay, sasa hivi naona unafanya sana show zile wanaziita chaka to chaka. Although tumeshapiga story
Tangu zamani.
ni tangu zamani, okay? Tumepiga story pia na watu kama Mr.
Yeah.
Brew wakasema kwamba chaka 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 kwa to chaka is among of show ambazo zinawabeba sana wasanii hata wasanii wakubwa pia. Though tuliwahi piga story pia na Abdukiba akasema the same. Labda wewe ambaye sasa hivi tunaona unafanya sana hiyo kwa sasa hivi. Can you give us experience au kitu, yani what you gain?
Kwanza hiyo wasanii wakubwa nataka ibadilike kwa sababu mimi sio msanii mdogo pia.
Okay. Wewe
Mimi pia ni msanii mkubwa. Sasa sijui hao wakubwa ni wakina nani.
okay, huku wewe ni among pia ya wasanii wakubwa pia legend. Tuna appreciate hicho. Yaani nikisema wasanii wakubwa pia na wewe ukiwemo ndani ya wasanii wakubwa. So tunataka utupe zo wao yes.
Chaka tu Chaka ni kwamba na mimi binafsi nizungumzie tu kwamba ni show kama show nyingine, hela ni ile ile kwa sababu mtu akifanya show nyingine atalipwa pesa, afanye show za matamasha fulani atalipwa pesa, afanye show za design gani. Kikubwa mwanamuziki ni mfanyabiashara na biashara yangu ni muziki. Chaka tu Chaka ninakwenda kuuza muziki wangu kwa njia nyingine, ni kama ninavyouza labda Boomplay, YouTube na kwingineko, ndio hivyo hivyo naenda kuwauzia live, nauza ile ile sauti yangu watu ambao pengine inakuwa ni mara chache kutuona kwa uharaka kutokana na mazingira waliopo. Unaweza kuwa sawa, nataka kufanya tamasha kubwa mkoani, labda tufanye labda Mbeya mjini au Mwanza mjini. Kuna watu wengine Wako ndani ndani kabisa huko Mabariadi wapi, wanatamani, lakini kutokana na mazingira na maisha hawana hiyo nauli ya kufikia hilo eneo. Kwa hiyo inabidi nifike mimi hayo mazingira.
Yes.
Na by experience tu ni kwamba kama ambavyo alikujibu labda Blue au watu wengine, wasanii wengi karibia 95% wote wanafanya chakatu chaka, ila tu kuna wengine hawapendi kuzionyesha, sijui ni kwa nini, lakini kila mtu kwa 95% anafanya chakatu chaka, kwa sababu ndio show pekee ambazo zina pesa na zina uhuru ambao hata ukienda, unajua kuna zile show ambazo watu wamezoea, unaenda kufanya show, lakini katika show yako moja ina watu 6, utatoka hapo utamgaia huyu kiasi fulani, utamgaia huyu. Chakatu chaka ni pesa yako ambayo imenyooka na watu wanafanikiwa. Alafu kingine tu niwaambie, mfano kuna baadhi ya nchi za wenzetu, chakatu chaka ni vitu vya kawaida. Mfano kama Uganda, wasanii wanafanya show karibia kila sehemu wote, yani haijalishi ni nani, na wanazionyesha show zao, na ndio maana unakuta ukienda kwa Tanzania na Uganda, sawa, kuna wasanii ambao pengine Tanzania wanaweza wakawa wamewazidi Uganda pesa, lakini wasanii wengi wa Uganda wana pesa kwa sababu wanazifanya hizo chakatu chaka sana. Kwa hiyo ni show tu za heshima, ingawa bado hazijapewa heshima, lakini sisi tunazipa heshima. Kuna watu wanachukulia kama ni show fulani loko. Hapana, hakunaga pesa loko. 10,000 ni ile ile, yani 10,000 utakayopata wewe mjini na atakayepata kijijini ile ile, yani thamani yake ni ile ile. Sasa uloko wake uko wapi?
Okay.
Mazingira ni vitu vya kawaida. Mazingira ni vitu vya kawaida. Hata huko Dar es Salaam kuna watu wanaishi mazingira mazuri, wengine wanaishi mazingira mabaya na hivyo. Kwa hiyo mazingira haijalishi kwamba nimeenda kufanya show sehemu gani, kama nimepewa pesa yenye thamani ile ile, manake inatosha na nimeonyesha heshima kwa watu wangu, na hayo mazingira ni ya nchi yangu, nitakimbia wapi? Kama rais ni rais, ndio mwenye nchi yake, lakini anaweza kufika mpaka vijijini, mimi nashindwaje kufika?
Okay. Wasanii they're talking about branding na mashabiki wengi pia wamewatake because kuna video ambayo ilitrend na wao ukiwepo, wakasema kwamba mnajishushia brand. Is real kweli mnashusha brand zenu au nyie hizo comments za mashabiki?
Hizi brandi ambazo tunaweza kusema tunazilinda, alafu mwisho wa siku tunakuja kuugua, tunaomba misaada, watu watuchangie, hatuna hata mia kwa sababu ya kujifungia majumbani kwetu, lishakuwa ni upumbavu. Mimi nataka nitafute pesa yangu, sitaki kuangalia ni nini. Brand ni wewe kujiheshimu mwenyewe tu. Unaweza ukawa unakwenda sehemu ambazo ni mbovu kama hizo, lakini ukawa brand una heshima, unailinda na heshima yako haishuki. Mfano, kuna watu wako mjini huko, sometimes tunaona mavideo yanavuja, mtu anaonyesha uchi wake, tunaona uchi. Sasa yeye na mimi ambaye niko porini huko nafanya, nimevaa suruali yangu vizuri, nimefunga zipu, nawaimbia watu wenye heshima zao, ni nani ambaye anashusha brand?
Yeye.
Kwa hiyo brand ni wewe tu mwenyewe. Mimi naweza nikawa naonana na watu, nacheka na watu, nafanyaje, naenda sehemu yoyote, lakini heshima yangu iko pale pale. Kwa hiyo heshima ndio brand yenyewe hiyo. Sasa tukisema tunalinda brand kwa kujifungia majumbani, alafu hatuna hata mia, tunaugua njaa, vidonda ya tumbo, tuje tupandishe na shida mengine, tuanze kuomba misaada, mtuchangie, si kitu kizuri. Kwa hiyo mimi kwa hilo sioni.
Okay.
Mimi brand najua ni mimi mwenyewe ninavyojiweka, basi kwa anayeniheshimu hata niheshimu, si niheshimu hawezi kuniheshimu. Kuna watu wako huko wanalinda hizo brandi zao, lakini kuna siku wakitokea kwenye show wanapigwa makopo na wanajiheshimu. Sasa kuna maana gani hapo? Ni nini wamelinda? Wametengeneza nini?
Ndio.
Alafu hilo swala la kuonekana kwamba mimi nimefanya show sijui sehemu gani, labda tu ni watu wameamua kutengeneza vitu vipya leo ili watafute wanachokitafuta, kwa sababu hizo nimeanza kuzifanya siku nyingi, ninazo mpaka ambazo ni tofauti na mazingira hayo, naimba vichakani kabisa. Mimi natafuta hela, mimi mtu akinilipa hata chooni nafanya show, na hayo ni maisha ambayo nilishai kuyatangaza tangu mwanzo, sijaanza nayo leo. Kwa hiyo mimi hata si halinishtui hilo, naona ni kitu cha kawaida tu kwangu, halijawahi kunishusha. Yeah.
Okay, mnaofanya Chaka tu Chaka, nimeona crew yenu wengi ni maregent wa muda mrefu. Msanii ambaye mko naye wa kizazi kipya ni Mac Voice pekee. Na kama unavyojua Mac Voice kidogo mitandao imemwandama, labda sasa hivi labda ana hali gani psychology kutokana na mitandao ilivyomwandama, na ni msanii ambaye ni kizazi kipya kutofautisha na nyie maregent mlioanza kufanya muziki kitambo na Chaka tu Chaka kitambo.
Sasa Hapo ukisema msanii wa kizazi kipya, maanake sisi ni wa kizazi kipya.
Hapana, namaanisha ni msanii ambaye ameingia kwenye game muda sio mrefu. Mac Voice.
Labda tu mimi nionyeshe tu tofauti ni kwamba Maki ni mgeni kishoo, si ndio?
Yes.
Hajafanya kama ambavyo sisi tumefanya. Huo tu ndio tofauti, kwamba yeye labda ameonekana hivi vitu inawezekanaje, kwamba yuko labda next level na nini hivyo, lakini kizazi ni kile kile, kazi ni zile zile, huu upya wake labda wa hivyo ndio tuseme ndio unaweza kuwa umekuwa ni kitu cha ajabu kwa watu, lakini anachokifanya mi naona kama ni kitu kizuri kwa sababu anaitafuta pesa yake ya halali. Sasa hivi labda tu nikwambie, hao wanaoita wewe vizazi vipya wengi ndo wanaongoza kuwa mashoga huko mjini, wana wanaume mno. Sasa huyu ambaye anatafuta pesa yake, mi nafikiri watu wamsapoti tu, kwa sababu anafanya vitu halali na kwa nguvu yake. Asiwe mwanaume mwenye mume wake huko mjini, inakuwa haina maana.
Oh.
Si unanielewa vizuri?
Yes.
Yeah. Kwa hiyo mimi alichokifanya Maki naona watu wanakiona ni cha ajabu kutokana tuna ule ugeni na lebo aliyopo, lakini yeye ni mtafuta hela, amelipwa, anaachaje kwenda kufanya show? Kwa hiyo mimi nafikiri yuko sahihi kabisa na watu wanatakiwa wamsapoti.
Okay.
Haya mambo mengine ni vitu tu watu sasa hivi kuna watu wana akili timamu pia, wanajua kabisa kwamba anachokifanya ni kizuri, lakini itabidi tu waongee ili watu huko mitandaoni wa view, watu watengeneze maisha yao, watengeneze pesa yao. Kwa hiyo kwa mimi binafsi naona ni issue tu za kibiashara, lakini sioni kama ni jambo baya au jambo geni.
Ndio. Na kwa sababu ni mgeni katika hizo show na wewe ndo mtu ambaye ulionekana naye sana, I think umepokea simu nyingi sana watu wakikutafuta. Labda kwa hali yake kutokana na watu walivyomwataki kwenye mitandao ya kijamii na sasa hivi yukoje
Mimi sijaonekana naye sana, huo ni uongo.
kwenye video
Mimi na Maki tulikuwa tuna biashara yeye ambayo tumefanya hapa juzi kati, na kama tulishakutana tena kwa baadhi ya issue ni kwamba tulikutana kama wasanii ambao tumekwenda kufanya show ambapo tulilipwa kwa pamoja huko. Kwa hiyo ni sio niko naye muda mrefu, lakini najua anachokifanya kwa sababu nimeshakutana naye kwenye hayo mazingira, na mimi naona ni kizuri tu, wala sio kibaya, kama ambavyo nimekuambia mwanzo, anatafuta pesa yake ya halali.
Okay. Naso tumemisi ile radha yako ya muziki wa kitambo kidogo ni mzuri, na sasa hivi umeingia sasa uko kwenye mapiano as you told us. Tutegemee labda lini utakuja na ile radha yako ile ya zamani.
Cha kwanza ni kwamba mwanamuziki anatakiwa abadilike, wakati mwingine afate wakati unavyokwenda. Radha yangu ipo, maana ile radha ilitoka kwenye kichwa changu, akili zangu, kwa hiyo ipo, na nafikiri hivi karibuni pia wataisikia, na tunamshukuru tu Mungu kwa sababu tulikuwa kwenye mfungo wa Ramadhani, tumemaliza juzi, kwa hiyo madude yatatoka kama kawaida. Radha zipo na uwezo ni wa kutosha. Mimi sina shaka juu ya Bongo Flava. Yaani Bongo Flava mimi naimudu. Labda tu niwaambie mimi ndio mwanamuziki pekee ambaye nimeweza kukaa mikoani na sijawahi kupotea. Yaani mimi nakaa mkoa na sijawahi kupotea hata mara moja. Na mimi ili nipotee labda niamue mwenyewe tu. Sasa hivi hakuna mtu yeyote wa kunisumbua mimi kusababisha nipotee. Yaani huyo hayupo. Hakuna mtu anayeweza kusema na sasa safari hii hawezi kusikika, hawezi kuonekana. Yaani mimi siku nikiamua tu bwana, nimeamua kufanya kitu hivi basi nafanya naenda, kwa sababu nilipofika mimi sasa hivi sio pa kufikiria, sio pa yani mpaka mtu aonyeshewe kidole. Mimi sasa hivi nikitokea sehemu yoyote, iwe wapi iwe wapi, wanajua huyo ni nani. Kuna watu ni wanafanya vizuri, lakini akitokea mtaani hadi umtafute uulize huyu mbona ni nani, unajua hizo eh? Kwa hiyo ukishaona mtu amefikia hatua hata watoto hawaulizi, akionekana tu anafahamika, manake huyo akifanya kitu chochote muda wote kinakwenda.
Yes.
Kwa hiyo mimi radha nawaambia mashabiki zangu zipo zile zile wanazozitaka, wanazozijua, wanazozikumbuka, nitazirudisha, lakini na radha mpya kama ambavyo wanazisikia zinaendelea kutoka. Tuombeane tu heri, Mwenyezi Mungu atubariki. Swala la chakatuchaka, labda nirudi hapo, ni kwamba hiyo ni jadi yangu, siwezi kuacha kwa sababu mimi sina hata shilingi 10, natafuta pesa. Kwa hiyo mwenye hela akiniita mimi sebuleni, chumbani, chooni, nafanya show.
But we miss you Dar es Salaam. Sasa tukutarajie lini? Hauna show labda huku Dar es Salaam tena?
Unajua ni mji wetu mkubwa, ni mji wetu wa raha, ndio mji ambao kwa uhalisia unapoishi Tanzania ukizungumzia Dar es Salaam ni kama umezungumzia kwenye ubongo wa mwanadamu. Hapo muda wote tu ninakuwa nipo, kwa sababu mi Dar es Salaam pia nina kwangu. Yaani kukaa mikoani si kwamba nakaa kwamba Dar sina kwangu, Dar nina kwangu. Mimi ni mkazi wa Tabata Mawenzi pale nyuma ya magorofa ya Ladwa tu. Kwa hiyo niko hapo, lakini huku nipo pia naendelea kupambana. Kwa hiyo muda wote mimi nipo.
Okay, tumetoka kupiga story na Best Naso, tumepata taarifa nyingi. Kikubwa zaidi kamuongelea Mac Voice juu ya story iliyokuwa ina trend siku kadhaa zilizopita kutokana na yeye kufanya show za chaka tu chaka. Sasa katufafanulia vizuri. Of course Mac Voice sasa hivi yuko vizuri na anafanya vizuri. Best Naso kasema kwa sababu alitrend naye kwenye ile video. Cha kufanya endelea kusubscribe, kushare na kufollow Galaxi Media uendelee kupata taarifa zaidi za kiburudani. Call me Jojo TZ. Kwa heri.